Hakuna chenga na hakuna tambarare, hakuna tambarare. Njia ni wapi? Wokovu. Njia ni wapi? Kwa hivyo ni mimi na wewe tuamue kuokoka, na hatuwezi kaa kwa dhambi na tunasema tuko na Kristo, twajidanganya wenyewe. Kwa hivyo hata kama kuna aibu, hata kama kuna deni, hata kama umevungwa, hata kama wewe ni mgonjwa, hizo zote ni aibu. Haleluya! Lakini hadi utakapookoka, mkono wa Bwana utakuja, nguvu za Bwana zitakuja. Haleluya! Hakuna chenga. Na ndio maanake anasemanga si wote waniitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ule wokovu wa Bwana ukiingia ndani yako, haleluya, sasa Bwana atapata njia ya kuanza kudeliver your life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wokovu huondoa ndani ya aibu ndani ya maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana ule mama aliyemwagika damu alihangaika sana, na akasikia Yesu akitajwa, na akaamua huyo Yesu, huyo neno nakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Punde alipomgusa tu, wakati tu alipomgusa, damu ilisimama. Haleluya. Ile shida tunayo duniani, ile shida tunayo katika maisha yetu, ule Yesu hatujaipatana naye. Kwa hivyo ndio maana yake tunahangaika. Wana wa Israeli walipotairiwa kule Joshua chapter 5 verse 8 na 9, walipotahiriwa, Biblia inasema kwanza walikaa kwao hata wakapoa. Baada ya kupoa, baada ya kufanya nini? Shida ya watu wanaondoka kama hawajapona. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Ndio ulikuwa umeokoka, lakini sasa kukaa unaona umekaa sana. Haleluya, ukaondoka tu na vidonda vyako, sasa unaanza kutembea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaonanga hata kijana akitahiriwa anakaa kwao. Anakaa wapi? Kwao. Mama akimwosha, hata saa zingine mama halali, anamganga, anaenda kuangalia kama ako sawa ama hayuko sawa. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aibu ya kanisa, aibu yako Johnson, aibu yangu itaondoka wakati nitakapookoka. Kwa hivyo hata aibu, hata magonjwa, hata mashida tunayoyapitia dunia hii iko na wakati, na ni hapo mtu atakapofanya nini na kuokoka kwa aibu, kuokoka kutoka kwa aibu. Mungu atatumia neno. Mungu atatumia nini? Mungu atatumia nini? Atatumia mali ya mtu, atatumia mapato ya mtu. Sasa ndiye ataelewa hao watu wamekaa vizuri. Haleluya! Sasa ni mimi niende niwaondolee. Huyu ndugu amekaa vizuri, sasa ni mimi niende niondoe aibu. Kuomba Mungu, nimekataa aibu. Mungu, nimekataa ishi. Umeokoka.
Hello. Hey, Mungu nini? Mungu niliona sina nguo. Mungu hii roho ya aibu navunja. Mungu unaua nini wewe? Unavunja nini? Na hujaokoka? Hata shetani anajua haufai kuwa huru. Pepo inajua hujaokoka na neno inasema hadi utakapofanya nini? Kwa hiyo pepo ataanza kukucheka ndani yako. Wewe unavunja na hujatimiza ahadi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujaokoka na unapigana na aibu. Wewe hujaokoka na unapigana na umaskini. Wewe hujaokoka na unaenda kufanya wengine unawekelea mikono. Unavi? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeokoka you are free. Kabla. Nataka tuelewe ya kwamba tukiwa tumeokoka wewe uko free. Haleluya. Na uko na power. Na uko na uwezo. Ukiwa unatembea hivyo, pepo ikikuona inaondoka. Maanake imepatana na mtu asiyevumba. Haleluya. Yes. Una terrorize the territory. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nawaambianga vile watu watashinda, vile watu watamiliki, vile watu wataangamiza maroho. Lakini sasa hauna nguvu, hauna uwezo, wewe ni mfungwa na unaanza kusema nafungua. Sasa hivi nafungua, naharibu, nabomoa, naangamiza, nakata nini? Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua Biblia inasema mtakapojua ukweli, ukweli itafanya nini? Itawaweka huru. Kwa hivyo wewe kuna mambo unapitia ama mimi. Sasa cha msingi ni kusumbuana na kuokoka. Kama hatutaokoka, sasa ile aibu haitaondoka. Ati inapigana na madhabahu za kwetu. Sasa siokoke kwanza, uokolewe na hiyo madhabahu. Mungu akuokoe uondoke kwa hizo. Usishinde, uende beyond, upewe uwezo. Unajua, acha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka, walipookoka walipewa neno ya kwamba nimewaondolea, nimevingirisha hilo jiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alituma unabii, mumeokoka, nami nimewaondolea kila aibu mliopatana nayo, na wakapewa that sword ya kwamba Muisraeli, kila mwana wa Israeli ameshika wembe, ameshika kisu, ameshikilia imani ya kwamba hakuna aibu itakayosimama mbele yangu. Haleluya. Sasa wakiwa wanatembea, aibu inapowaona inatoroka, maanake wako na hiyo uwezo. Haleluya. Na that's why baada ya pale wana wa Israeli walifanyika washindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hujaokoka hautashinda adui kamwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaona mapepo. Mtu akikwambia niliota ndugu yangu ni majini. Sasa unaona pepo na unataka kukomboa watu. Wewe uko katika territory za mapepo. Manake ndio manake unawatangaza. Unafaa utuvushe.
Haleluya. Tushike kutoka hapa tuko tuvushe pande ile. Tuache kuona majini, tuache kuona wachawi, tuache kuona waganga. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye ameokoka, he has power. He has authority. Bwana Yesu asifiwe. He has sword. That's why huyo mtu akitembea mahali kuna pepo, hata angea, unajua tulienda wakati mwingine huko nyumbani tukapata ndugu yetu amefura tumbo, na sisi unajua sisi hatuoni uganga, tukaanza kuabudu. Hakuna pepo. Tulianza tu kuabudu, na tulikuwa na mama tuko wawili, na ndugu yetu amefura nini? Tumbo, alikuwa ameambiwa amerogwa. Ambia mama leta worship. Tuliabudu, tukaabudu, tukaanza kuomba. Our brother alisimama na hakuwa amesimama. Na kutoka hapo sasa yako huru. Si unamuonaga huko. Sasa tukifika, yani Mungu nipe uwezo, nikifika hapo hiyo mapepo nikamate. Hallelujah. Very simple. Umeitiwa mtu ako na mapepo, wewe hauna mapepo, uko na Mungu. Enda abudu Mungu, mwakilishi. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba pamoja na sisi. Hakubaki pale tena. Lakini kama tungefika hapo ni mkamate kuja hapa, pepo unafanya nini? Already nishamuona na nimeungana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya mimi nawaambiaga, mimi naweza funza hata maapostles jinsi ya kuondoa mapepo. Very simple. Pepo by the way hana uwezo kwa mtu ameokoka. Umeokolewa na Kristo, na ule Kristo aliyeshinda shetani, aliyeshinda mauti, aliyeshinda kaburi, uko na yeye. Sasa unaona mtu tu anaita mama J, mama J yake mtoto wangu. Mama J anasema ni wewe, ni wewe. Hivyo tu. Na mtu anapona. Unashindwa, huyo mtu anakuuliza, "Ai, na mbona hujakemea pepo?" Ah, ilikuwa tu mkono wa Mungu, ilikuwa Mungu anataka kujionyesha. Hata huyo mtu atafanya hii. Mama J, haki nataka unionyeshe kanisa ile unaendaga. Mimi huyu Mungu wako amenishangaza. Hujakemea pepo na wachungaji wamekuja hapa wamekemea na hayuko. Sasa hii ndio shida. Watu hawajaokoka, mtu ako na pepo na anakamata pepo na mikono yake. Haleluya. Hivyo that's why mimi kazi yangu ni kupeana ujumbe. Hadi utakapookoka neno atatuma kuokoa. That's why nakuambia sikilizanga. Majira yako hakuna ajuae. That's why alisema kaeni ready kila wakati. Maanake hamjui saa wala wakati. Na ndio maana unapata wana wa Israeli Eva walikuwa ready, hawajaisimamisha mazao permanently. Maanake ule malaika, ule moto ulipokuwa unashuka, ile wingu ilipokuwa inashuka, hao jamaa wanajua malaika amefanya nini na ni lazima tuondoe. Haleluya. Sasa ndio manake nawaambianga ni vibaya sana kujiita nabii na unaanza kuonea watu uchawi na unaanza kuonea watu vile wachawi wanawaroga na unakaa hapo miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakalia hiyo kiti, mimi ni wa kuonea watu, mimi ni wa kuoneanga watu wachawi wamefika wapi, shida zao zimefika wapi, kwani zako zimefika wapi? Si ukuwe hapo, kuwa ready, malaika anakuja kupeleke pale, uwe mwalimu. Haleluya. Ufikie ministry ya Kristo alipokuwa anaondoka katika dunia hii. Manake aliwaacha na akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawavunze mataifa, teaching, Kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Wakishafanyika mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na atakaye amini atafanya nini? Hataokoka. Sasa mapepo, Yesu hakuachia watu kutoa pepo. Kwa hivyo maaposto wa leo wanafanana na nani? Na mke wa Lot. Walikauka na wakakaa. Unajua mtu unasikianga mtu akisema eti walikauka, walikauka na wewe ulikauka. Si ulisimama mahali pamoja. Na that's why nilisema kwa nini watu wanakufa kiroho? Kwa nini watu wanarudi nyuma? Kwa kukaa stagnation mahali pamoja. Mimi ni nabii, mimi ni mwimbaji, praise and worship. Wewe hutaki kutoka hapo, unataka tu kuwa kiongozi wa praise and worship. Haleluya. Hata ile wakati wingu ileshuka, huwezi jua ni wakati wa kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajuanga wakati wingu lako linashuka? Hello? Hello? That's why nawaambia tuombe, tufunguke ili wakati wingu linashuka unaliona, unaniambia pasa, leo ni siku ya kuwa. Naweza kuwa nimelala uniambie ama niungane nawe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaamka usikie ngapoto ni ginzi urekoi evatano masiki tignyini ya maisaya habakuonga kegeke ondeze wakaduo samakie taambia Bwana sasa ame. Sasa mimi naungana na wewe ile spiritual na mama J, unaona baada ya hapo tunapomaliza kuomba anaona kama anapaa, anainuliwa. Watu wengine wanamwambia Mama J, lakini Mama J anachomoka. Anachomoka kwa sababu anachokibariki hakuna wa kulaani. Akifungua hakuna wa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Kwa hivyo huyu mtu anakwambianga naona pepo. Huyu hawezi kufungua, wacha nikwambie. Huyu hawezi, huyu hajatahiriwa. Hello? Kwa hivyo kufunguliwa kwako kutakuja through neno. Na najua ulitoa dhabihu sana wewe. Wengine walipanda milimani. Kukata nini? Si Johnson ulipanda? Ha? Ilijenga nini? Kuna kitu ilijenga kwako? Ni babu ya kiroho lakini ni sawa tu. Haya, ngoja nikuonyeshe vile aibu itaondoka. Kama ulikuwa ukifanya mambo ya aibu, unaachana nayo kabisa. For example, mtu wa masengenyo na vituko visivyo na hekima. Sasa utajuaje kama umeokoka? Kama ulikuwa mtu wa matusi na utusiani, kama ulikuwa mtu wa masengenyo na haukai vikao vya masengenyo, unavichukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eh? Vikao vibaya, vikao mbaya, ukahaba, pia wizi zinaondolewa ndani yako milele. Tamaa zote. Hautaona Wafula ameinuliwa anaanza kuuliza Mungu, mbona si mimi? Hiyo tamaa hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Aibu zote. Na that's why unapata kwa sababu mtu hajaokoka anakuja tu kwa kanisa na katingili. Bwana Yesu asifiwe. Na badala ya kumuonyesha vile ataokoka, unaanza kumvunika nguo. Unamvunika miaka ngapi? Miaka yote. Kwa hivyo hii aibu ya huyu mama kule nje ujaondoa. Hello? Si utamfunua akitoka hapa? Hello? Wewe imagine huyu mtu amefunikwa akiingia hapa na ameonekana na watu kule, ule mama mapate iko hii na ameingia wapi? Na akitoka atatoka vile vile ama ataenda na hiyo leso? Atashindana naye?
Na Sunday atakuja hivi.
Na mtavunika. Hello? Kwa hiyo ukiokoka Mungu atakufunza mama jinsi ya kuvaa. Kwa hiyo inamaanisha Mungu atakuvunika. Mungu atakuwekea cover. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tusiendelee? Eh? Hautaona ati tuko kwa kanisa na chairman yako na mpango wa kando. Chairman yako na mpango wa kando na chairlady. Chairman yako na mpango wa kando na kiongozi wa praise and worship. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ingine pale kuna pasta alipeana mtoto kwa mshirika. Naye haoni kama ni kitu. Hapo tu kwa kanisa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na anashikwa tu na anajua hii ni damu yangu. Hello. Aibu iko ama haiko? Eh? Ni hatari. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu huondoa laana zote, ni aibu. Wacha kusema ati nakatana na kila laana iliyo kwetu. Okoka kwanza, laana ikuondoke. Aibu, laana ni aibu. Na waliambiwa, Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimevingirisha hiyo aibu ya Misri itoke juu yenu. Kati kwetu kuna roho wa laana, ni roho wa aibu. Kwa hiyo inakaa pale hilo roho kwa sababu hamujaokoka. Mkishaokoka ile jiwe linaondolewa. Sema amen. Very simple. Hakuna ati toa pesa 7,700 eti uvunje hiyo roho ya aibu. Kwenda huko laana haiwezi ondoka. Inaelewa hadi utakapookoka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kuna watu wameshika hata 5,000, wengine wameshika hata 50,000. Bwana anaenda kuwekelea kwa madhabahu, laana iondoke juu ya maisha yao. God have mercy. Nafasi ako ready kupokea, kuhani ako ready kupokea, lakini Biblia inasema katika Waibrania 10, sadaka hakuhitaji, matoleo hakuhitaji, maana hata kama vile wanavyotoa usiku na mchana, yale matoleo hayawezi wakamilisha wanaoabudu. Isome hapo. Kwa hiyo laana za kwenu Kitaondolewa na kusimama kwako ndani ya Kristo. Fedha na dhahabu hazikomboi familia yoyote ama biashara yoyote ama mgonjwa wowote hautaondoka kwa kupitia matoleo, ila tu kwa kuishi katika wokovu. Waebrania chapter 10. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuache kuhangaishwa. Pale awaliambiwa, naambiwa walipotahiriwa na wakapona vidonda vyao, Yesu akatuma neno ya kuondoa mali ya kubigirisha kila jiwe. Soma.
Inasema hivi, Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza
Waebrania 10 verse 1.
kuendelea. Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, dhabihu zile zile wanazotoa kila mwaka daima,
Kila mwaka daima,
haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
haiwezi wakati wowote, majira yoyote, siku yoyote, mchana wala asubuhi, jioni wala usiku, kukamilisha maisha ya mwanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hello, siuendelee ndugu yangu, hujamalizia, hujamalizia.
Mstari wa pili, vivyo ndivyo je, dhabihu hazingekoma kutolewa,
Kama zinakamilisha dhabihu asingekoma kutolewa.
kutolewa. Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja
Kwa maana kama ingekuwa na maana, ulipotoa mara moja
wasingejiona tena kuwa na dhambi.
haungeonekana tena kuwa na vifungo, haungeonekana tena kuwa na laana, haungeonekana tena kuwa na magonjwa.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Ni kweli ama si kweli?
Liko.
Ulitoa mara ngapi wewe? Ulivunja mara ngapi wewe? Uling'oa mara ngapi wewe? Je, zilitoka? Je, zilitoka? Niliwaambia ni wizi. Niliwaambia wa jamani wezi. Mkaona kana kwamba nafanya mzaha. Lakini damu ya mwanakondoo mara moja, katika Waebrania chapter 9, alipoingia mara moja alitoka na ukombozi. Wakati utaokoka mara moja, atakuja na ukombozi wa maisha yako.
Mstari wa 12, mstari wa 12 hapo 10. Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi,
Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya laana, kwa ajili ya vifungo, kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya waganga, kwa ajili ya devil worshiper,
dhabihu moja idumuyo hata milele,
dhabihu moja idumuyo hata milele.
aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Alimalizana na mambo ya kukomboa. Pigia Bwana Yesu makofi. Alimalizana na mambo ya kukomboa mwanadamu. Totally one touch. Hallelujah. Kwa hivyo wokovu, utakapookoka, zile laana ziliimbwa miaka 100, miaka 20, miaka 50 na wahubiri wa uongo, hautasikia. Ndio maana pale Mathayo 24 tunaambiwa tutakuwa tunasikia habari. Haleluya. Kuna watu wamefungwa. Tunisomee Bwana. Hello. Kwa sababu you are free. Kwa sababu umezungukwa na wokovu. Sasa utakuwa unasikia. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasikia tu ya kwamba Amefungwa, ya kwamba korona iko, ya kwamba ukimwi iko, ya kwamba kansa iko, ya kwamba kaswende ilikuwa na babu, gonoria ilikuweko, lakini hiyo laana kamwe haitakuona because mwana wa Mungu alilipa gharama. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi, kwa sababu mwana wa Mungu alikukomboa na hayuko tena kaburini, hayuko tena msalabani, hajafungwa wala yeye si mtumwa, ili ukuwe mtumwa wa mapepo, mtumwa wa laana za kwenu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey.
24 mstari wa 6 Mathayo.
Mathayo 24 mstari wa 6.
Na
Kakonge mesoporia viukaivi latama ukongeti tesalia vike magatino. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
yasema hivi. Amen.
Hey.
Yasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita.
Yasema nini? Mutasikia habari.
Mm. Za
Bwana Yesu asifiwe. Vita, watu wanapigwa na mapepo, watu wananyongwa na maimuna, watu wanakamatwa na chini makata. Unga hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa unafanya nini?
Mtasikia.
Utakuwa unafanya nini? Unakuwa unasikia.
Nanyi mtasikia habari za vita
Mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Msitishwe na hayo, hayana budi, kwa sababu hadi watakapookoka itawaondokea na hakuna chenga. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo kanisa itapona, na hivyo ndio familia itapona, na dunia itapona, na hakuna chenga. Wokovu wa Bwana wakamilisha. That's why Yesu anasema tutatimilika katika Wakolosai chapter 2 verse 9. Nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chenga Bwana. Amua kutembea katika wokovu. Madhabahu za kwenu sikuone siondoke. Hey, twende kazi.
Nasema hivyo Wakolosai 2:9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu,
Ehe. Maana katika yeye huyo Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili
wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi na mamlaka.
na mamlaka. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo ndani yake ndiyo mwanadamu atatimilika. Mapepo yataondoka, uchawi utaondoka, wajini yataondoka, ukiingia ndani yake na kuishi ndani yake, hakuna chenga. That's why nilikwambia hapa hatutasema pepo. Pepo hapa ana nafasi, anaelewa this territory sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii territory ni ya Yesu aliyefufua kanisa na anatawala. Kwa hivyo laana za kwenu, I'm sorry kama ulitoa, ambia Bwana akusamehe, ambia Bwana nisamehe tu. Na ndio maana Yesu aliangalia wanapompiga pale, wanapomalizia akamwambia, akawaambia, Baba wasamehe tu kwa maana hawajui. Haleluya. Sasa ulipokuwa unatoa, Yesu aliangalia tu akalia. Lakini Biblia inasema watu wangu wapotea kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wamekosa maarifa, nami nimewakataa, nami nimewakataa. That's Yuko. Na ni kweli reality. Watu wengi hawajui jinsi ya kuokoka. Watu wengi hawajui deliverance ni nani, anayefanya deliverance ni nani. Baada ya wana wa Israeli kukombolewa, kutahiriwa, neno alikuja akawaondolea aibu zote. Ndiyo maana Yesu aliwaambia kule walipokuwa Mathayo, walipokuwa anamuonyesha jengo, aliwaambia nyinyi mnaona jengo ambayo mmejenga na 40 years. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninao uwezo wa kuibomoa 3 days. Hii baada ya mwili. Hii baada ya mwili nina uwezo wa kuibomoa within a 3 days, with a period of 3 days. Na nikaiumbe tena kwa siku moja. Tena akasema siku moja kwa mtu ambaye ameamua kukutana na mimi nimeifananisha na miaka 1000. Unajua Yesu alikuwa anaongea wanashindwa. Yaani nyumba tumegharamia fedha na dhahabu. Lakini shida watu leo wanaangalia ile jengo. Unapoona kanisa imejengwa, unapoona kanisa iko na airspace, sikatai kujenga, ni vizuri, lakini usitazame mjengo, tazama kilicho ndani. Ndio maana Yesu akawaambia msikubali kila roho. Usione jengo useme hapo kuna Mungu, ulimsikia? Alikwambia yuko. Anaweza ambia kusema jameni Yesu yuko, jameni Yesu yuko, jameni Yesu yuko. Inasema aje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Inasema yuko wapi? Ni nganjo. Ende utavune ndio ujue ya kwamba hakuna hata tone. Sasa shida ile iko wapendwa, wakati yale maganjo ya miwa ulitafuta, ulitafuna, na ni wakati wa jangwa, ni wakati wa jua. Je, mahali ulibakisha kale kamate kako ulibakisha, jua nayo ilimalizia. Si kuna kamati ulibakisha katika hiyo miwa? Ha? Sikako uliachia nani? Jua ikafanya nini? Sasa utaanza kuona zinaachana moja kwa moja. Moja utaipata kule, ingine kule, ingine kule, kwa maana hakuna cha kuwashikanisha. Ule utamu. Hello? Ule uzima. We, nitakupa homework. Enda tafuna miwa. Bwana Yesu asifiwe. Na uende umalizane nayo. Na utupe. Angalia tu. Utaanza inaanza kufanya hivi. Haleluya. Haleluya. Umeiona mtu akikufa? Ama mbuzi? Umeiona? Eh? Inafanyanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo watu wako. Maana hakuna uzima. Uzima ikiondoka, unakuangaje? Unamaliziwa. Hello. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati ulianza kutoa ndio ulianza kufa. Hello. Acha niendelee. Baada ya Lililotamkwa, iwe ni baba yako, iwe ni shushu yako, iwe ni babu yako, uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. That's why Yesu anasema walio ndani, Paulo anasema walio ndani ya Kristo ni kiumbe, ni kiumbe. Lakini mbona juzi wewe ulikuwa unatangaziwa mapepo ya baba yako? Ulikuwa kiumbe kipya. Mbona ulikuwa unaambiwa kwenu kuna madhabahu? Na unaambiwa vizuri, bali wacha nikwambie, yaani wewe huku unasikia aliye ndani, na unaambiwa vizuri, aliye ndani ya Kristo ni kiumbe. Si ulikuwa unaambiwa eh? Sasa kiumbe kipya, kwani hivyo wewe ulikuwa hujaumbwa upya? Wewe ulikuwa Nikodemo bwana. Aliambiwa usipozaliwa mara ya ngapi hautaona nini? Ufalme wa Mungu. Sasa wewe unaambiwa aliye ndani ya Yesu ni kiumbe kipya, na baada ya hapo unaambiwa umefungwa na unakubaliana na kifungo. Sio ni Nikodemo? Maanake hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ati kuna watu walinena, hata kama walinena, hiyo ni laana, iko cancelled. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti shushu alikuwa na kansa, eti na babu alikufa sijui na kansa, na sasa nasikia kama ni mimi. Na yeye sasa anakuambia kwenu, naona kuna roho ya kansa na inaua mtu mwaka huu, na ni kweli, si uko mmoja, si wewe ni mmoja wao eh? Sasa anakuambia toa sadaka na utakapookoka toa sadaka pamoja na ndugu yako. Kwani wewe ndio unagharamikia wokovu wa baba yako, wa ndugu yako? Yeye ameokoka ndio ugharimikie. Ameokoka ndio ugharamikie. Hizi vitu zingine tutumiange akili. Kuimarisha ni vile nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati naenda kutolea shisho yangu ni mgonjwa sadaka. Si aokoke. Asipookoka kaende. Hakuna huruma na hakuna chenga. Maanake utatoa sadaka uishiwe na utampata motoni. Na wewe mwenyewe kwa sababu ya kufuata mapepo zake, asio yataamuka akukujie. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ati alikufa na alinitembelea, niliona tukikula naye, kwisha. Mlikuwa mnakula naye? Mlipokula uliweka ngano na yeye ya kwamba nitakuja mahali huko. Nani ulikula naye? Tunamfukuza sasa hivi. Yuko. Aesi hata kama hapo hawezi kukaribia, si amejulikana. Na hiyo neno ina manifest right now by the power of the Holy Ghost on our ministry. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hivyo walijenga miaka, uliokoka miaka ngapi? Uliwahudumia wa miaka ngapi? Uliowahudumia miaka 5. Waliopanda ndani yako, waliojenga ndani yako leo, hata kama ni miaka 20, tunabomoa. By this word. Hii topic inaondoa, inateketeza, inabomoa na inaharibu, inavunja na inasambaratisha kila mipango yote. Bwana Yesu asifiwe. Eti kuna maneno ulitamkiwa yalipata mwanya wapi kama ulikuwa umeokoka? Brother, ulipata mwanya wapi? Hello? Asiye na nguo ya harusi aliingia ndani yako aje ukiwa na harusi, ukiwa na nguo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe, ngoja, ngoja, ngoja. Asiye na nguo ya harusi.
Pataje kuingia?